Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni katika halqa ya nne katika durus za nahwu, na leo tutazungumzia kuhusu an-nakira wal ma'rifa. An-nakira wal ma'rifa. An-nakira wal ma'rifa ni miongoni mwa vigawanyo vya majina. Majina yote ima yaingie katika kundi la nakira au yaingie katika kundi la maarifa. Jina popote pale utakapoliona, ima liwe nakira ima liwe maarifa. Maana ya nakira kilugha ni kitu kisichojulikana ama kutojulikana, na maarifa ni kinyume chake. Maarifa hata katika Kiswahili tunalitumia maarifa. Maarifa maana yake ni kitu ambacho kinajulikana, kinafahamika. Ni maarifa, mtu fulani ana maarifa, maana yake ana ujuzi. Kwa hiyo nakira ni kitu kutojulikana na almaarifa ni kuwa na maarifa na kile kitu na kukijua. Ama katika upande wa kielimu, katika upande pia wa kielimu inakaribiana na maana ya kilugha. Tunaposema almaarifa ni ismun yadullu ala shay'in muayyan, ismun yadullu ala shay'in muayyan, hiyo ndiyo maarifa. Ni jina ambalo linajulisha kitu maalumu kinachojulikana, kinachofahamika kwa urahisi. Muayyan manake kilichoainishwa, kilichokuwa ni maalum. Ama an-nakira ismun yadullu ala shay'in ghairi muayyan, ismun yadullu ala shay'in ghairi muayyan, ni jina ambalo linajulisha kitu kisichokuwa maalum, ambacho hakijaainishwa, kina uwezo wa kujulisha vitu mbalimbali. Ama maarifa inakuwa inajulisha kitu maalum, ni jina ambalo linajulisha kitu maalum ambacho kimeainishwa, mtu anakifahamu na anaelewa nini hasa kimekusudiwa. Tuchukue mfano tunaposema qara'tu kitaban, qara'tu kitaban, qara'tu kitaban. Kitaban ni nakira, ni nakira. Kwa maana hiyo mzungumzaji hajamaanisha kitabu maalum. Anaposema qara'tu kitaban, mtu anaposema qara'tu kitaban, nimesoma kitabu, hamaanishi kitabu maalum alichokisoma, bali maana yake ni kwamba yeye kasoma kitabu, kitabu chochote kile pale. Kwa maana hiyo ni nakira, inaweza ikajulisha vitu mbalimbali. Kitabu chochote kile pale anaweza kuwa yeye kakisoma, sawa ikiwa ni cha Kizungu, cha Kiswahili, cha Kiarabu, cha dini, cha aina yoyote ile pale. Lakini tutizame mfano wa pili. Mtu anaposema ishtaraitu sayaratan thumma bi'tu sayara, ishtaraitu sayaratan thumma bi'tu sayara, tunakuta hapa sayara katika sentensi ya mwanzo ishtaraitu sayara haina alif wal lam, na hapa ni nakira, hapa ni nakira. Anaposema ishtaraitu sayara, kwa maana hiyo gari yoyote ile pale inaweza kuwa ikainunua. Almuhimu iwe ni gari, ikiwa ni Scudo, ni Prado, almuhimu kwa vile ni nakira, basi haijulishi kitu maalum, haijulishi gari maalum. Gari yoyote ile pale inaweza kuwa imekusudiwa katika sentensi hii. Lakini anaposema katika sentensi ya pili thumma bi'tu sayara, hapa as-sayyara neno la pili, mara ya pili alipolirejea hili neno limerejewa kwa alif wal lam, as-sayyara, na kwa maana hiyo hapa linakuwa ni maarifa, linakuwa ni maarifa. Kivipi ni maarifa? Makusudio yake ni kwamba kanunua gari tayari, gari hiyo hakutufahamisha ni gari gani kwa sababu ni nakira, lakini alipotaja habari ya kuuza akatia alif wal lam as-sayyara, akimaanisha kwamba gari aliyoiuza ndiyo ile ile gari ambayo aliinunua. Hivyo sayara ya mwanzo ni nakira na sayara ya pili ni maarifa. Kwa nini ya mwanzo ni nakira, ya pili ni maarifa? Kwa sababu ya mwanzo sisi kama tunaomsikiliza hatujafahamu lolote kuhusu gari ya kwanza, ina sifa gani, ni aina gani, gari hiyo ina habari gani na inatokea wapi. Sisi tu katuambia mzungumzaji kwa kanunua gari, kwa hiyo ni nakira, sisi gari ile hatuijui ndani wake. Lakini katika sentensi ya pili aliposema bi'atu sayara, nikauza gari, tayari sisi tushafahamu hii gari kwamba kwanza ilinunuliwa halafu baadaye ndo akaiuza. Kwa hiyo sayara ya pili ni maarifa, ai tunaitambua sisi wazungumzaji tunaitambua mkasa wake hii gari, hata kama hatujajua ni aina gani ya gari, lakini tushajua mkasa wake kwamba hii gari iliyouzwa ni ile ile ambayo ilinunuliwa, na kwamba gari hiyo aliyoiuza hakugaiwa labda au hakupewa zawadi Wala hakuirithi labda kwa mzee wake, bali aliinunua kwa kutoa pesa yeye mwenyewe. Lakini laiti mzungumzaji engesema ishtaraitu sayaratan thumma bi'tu sayaratan, akaondosha alif wal lam katika maneno yote mawili, katika sayara ya mwanzo na sayara ya pili, basi hapo itakuwa makusudio yake kanunua gari na kauza gari nyingine, siyo ile aloinunua. Kwa hiyo maneno yote mawili yatakuwa ni nakira. Gari ya mwanzo hatuifahamu ndani wake, hatujui habari yoyote kuhusu gari ya mwanzo, na pia hatujui habari yoyote kuhusu gari ya pili ambayo kaiuza. Akitia alif wal lam, maana yake ni gari maalum ambayo inafahamika sifa yake au mkasa wake. Mfano mwingine tuchukulie, kaja mtu kupiga hodi, na wewe labda ndio baba wa nyumba ama mama wa nyumba na una watoto ndani. Umesikia hodi, mlango unagongwa, ukamwambia mwanao kafungue mlango, kafungue mlango. Kwa Kiarabu mlango unaitwa bab na fungua unasema iftah. Je, hapa tutasema iftahil bab au iftah baban? Je, mlango hapa ni mlango maalumu au ni mlango wowote tu? Ikiwa ni mlango maalumu tutasema iftahil bab. Ikiwa ni mlango wowote tutaondosha alif wal lam, itakuwa ni nakira. Tutasema iftah baban, kwa sababu nakira inakuwa haina alif wal lam. Na hapa ukitizama kwa umakini ni maarifa, ni maarifa. Unapomwambia mtoto kafungue mlango, unakusudia mlango maalumu ambao unagongwa. Hukusudia labda mlango wa jikoni au mlango wa msalani au mlango wa chumba, unakusudia mlango mkubwa ambao unagongwa. Kwa hiyo hapa unapomtamkia mtoto unatakiwa umtamkie iftahil bab, iftahil bab. Ama ukimwambia mtoto iftah baban katika hali kama hii itakuwa umekosea, kwa sababu itakuwa hujainisha mlango maalumu. Mlango wowote mtoto ambao atakwenda kuufungua itakuwa yeye katekeleza amri yako ukimwambia iftah baban. Lakini ukimwambia iftahil bab hatotekeleza amri mpaka ende akaufungue mlango ule unaogongwa, kwa sababu ndio ambao unaokusudia katika hali ile ile hali ambayo ndio inajulisha makusudio ni kitu gani, ile hali ya wakati ule pale, siyaqul kalam, na ile hali ambayo mliopo ndiyo ambayo inajulisha makusudio ya mzungumzaji. Hivyo alama ya neno kuwa ni nakira ni kutokuwa na alif wal lam. Alamatu nakira khuluwuha min al, kutokuwa na al, kama mifano ambayo tumeitaja. Bab, ukisema bab bila alif wal lam, kitaban, qara'tu kitaban, na sayaratan, hiyo ndiyo nakira. Ikiingia tu alif wal lam inakuwa ni maarifa, sio nakira tena. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.